Mashoga zangu, hivi mnaona hii sherehe ya kesho kutwa? Mfanye basi msiniangushe, mnajua tena.
Shoga yangu, kwenye sherehe yako hatukuangusha. Si tupo mashoga zako. Unaogopa nini? Sherehe yenyewe itakuwa pambe.
Mimi naona ipo poa, yani natamani vibaya. Natamani hata leo nilale naye chumba hichi, chumba kimoja, yani hamjui na hamuelewi. Hivi mkaka tangia mfika hapa kijijini ajikuta nani? Mimi simpendi, namchukia na yani sitokaa nikampenda maisha yangu. Na ashaniharibia hadi mudi.
Ni handsome ndio maana anajikuta, kwani wewe umuone?
Mm. Ana handsome gani pale alipo? Ana handsome gani? Mtu mwenye miguu imempinda, mtu mwenye anatembea kama atembei. Eti ni handsome. Ana handsome gani wewe naye? Ah, shoga, hatuyawezi.
Jamani, mkaka watu mwenyewe mgeni amewafanya kitu gani? Amewafanya nini?
Yaani natamani siku moja nikutane naye face kwa face, nitamchamba. Unajua vizuri, nitamchamba, nitamtukana. Hiyo siku naitamani.
Jamani, tufanye tuteke maji tuende nyumbani, maana naona muda ushaenda.
We kaka samani. Hivi wewe mkaka tangia umefika hapa kijijini unajikuta nani? Huna adabu, husalimii. Huko ulipotoka ndo ulipokufunza eh?
Kama unanipenda mpate tu niambie, maana nafasi bado zipo wazi na usajili bado sijafunga. So wahi mapema kabla dirisha la usajili halijafungwa.
Bwana Yuzo, rafiki mzuri ni yule akushauri uende katika njia iliyonyooka. Na mimi naomba nikushauri kitu leo. Hivi tabia kubadilisha badilisha wanawake itaisha lini? Leo uko na mwanamke huyu, kesho uko na mwanamke yule. Kama unahitaji mwanamke wa kuishi naye, kwa nini usichague mmoja katika hao ulionao ukamuoa ukaweza kuishi naye kuliko kukaa unabadilisha badilisha mwanamke wanawake? Mimi kwa kweli tabia sijalizika nayo na sijaipenda. Ikiwezekana uiache.
Bwana Shilanga, ngoja nikwambie kitu. Unajua siku zote sisi watoto wa mjini tunasumbukiwa sana na watoto wa vijijini, hasa tukija huku vijijini. Sasa kama pisi zikishoboka, mimi nawezaje kuruka nazo? Mimi naruka nazo tu.
Hata kama ndugu yangu, shida sio kuruka nazo. Shida ni wewe, umri wako bado mdogo, afu unapalakia vitu vikubwa.
Ndo wakati wake huo.
Eh.
Nisiporuka nazo sasa hivi naruka nazo muda gani?
Sasa mimi nikwambie kama rafiki yako, mimi tabia siipendi na sijalizika nayo kabisa. Ni vyema ukatafute mwanamke mmoja ukaoa.
Yuzo, nimekuja kukuomba radhi kwa kilichotokea jana. Alafu isitoshe, tangia lile kisi lako la jana limenivuruga mfumo mzima wa akili. Kiufupi tu, nimetokea kukupenda.
We. Tena uishie hapo hapo. Nani anaweza kufahamu katika hiki kijiji kama bwana wako wewe ndio doni wa ile eneo? Unataka kumletea rafiki yako matatizo, si ndio? Uishie hapo hapo nisije kukusikia tena. Bado wadogo sisi tunajipenda bwana. Usije ukatafuta matatizo, sawa?
Bwana Shilanga. Unazungumzia kuhusu Doni? Jambazi. Gangster. Mimi nimetoka mjini. Eh? Nimekutana na makundi ya kila aina. Kuna kundi linaitwa Gangster. Kuna kundi linaitwa Yakuza. Na kuna makundi mengine kibao sana nimekutana nayo. So sidhani hapa kijijini kama kuna mtu ambaye anaweza kanitisha mimi. Eh? Kaka.
Huyu jamani zaidi ya magangster unaojua huko mjini. Huyu jamani anatisha. Huyu jamaa anaogopeka ile eneo lote hapa ndugu yangu.
Ah. Njoo baby.
6K2. Sioni faida ya mahusiano yetu. Cha kwanza, wazazi wangu hawakupendi, hawakutaki, wanataka hata kuona macho yao. Kwa hiyo sioni maana ya mahusiano yetu. Mimi na wewe kuanzia leo ndio iwe basi.
Kwa hiyo nataka tuachane eti? Sawa, unaweza ukaenda.
Oh, nimeamini kuwa kama ulikuwa unipendi. Yaani kirahisi rahisi tu unasema nenda zako. Basi kuanzia leo mimi na wewe tuishie hapa.
Kaka, unajua ni kipindi gani ambacho unaipitia sasa hivi? Unachojaribu kufanya ni kuficha tu udhaifu wako mbele ya Latifa. Lakini kwa ninavyomjua Latifa, hawezi kukuacha tu hivi bila sababu. Mimi naamini hapa kuna sababu.
Unajua kaka, nimekugundua sasa. Hebu tuondoke.
Ile mjanja ile kitaa mwanangu, sio? Wewe unapokea ugeni ambao una faida mwanangu. Unapokea ugeni ambao una faida mwanangu. Afu mnaruka na pisi za watu. Nachukulia poa mwanangu, sio? Afu nachukua ile easy mwanangu ile. Nachukua easy mwanangu, sio? Sasa sikia mwanangu. Yaani hapa kupa onyo mwanangu. Ongea na yule fala mwenzio yule. Mama kufuatilia fuatilia chura za watu aache. Tukuje turuke na mguu wa mtu sisi mwanangu. Poa. Oh. Nipishe na sikio mwanangu. Nipishe na sikio. Napita na sikio mimi. Nitakuachia pua moja mwanangu, unajua ile. Sema nini mwanangu? Ongea naye boss mwanangu. Mimi unaweza kaja kamaliza mwanangu. Sema naye mwanangu.
Nadhani tumekuja kirafiki, maana tungekuja kiugomvi. Sidhani mpaka sasa hivi ungekuwa unapumua. Cha maana tu mdogo wangu ambacho ninachokushauri, jaribu kufuata maneno ambayo amekueleza bwana mdogo na uyazingatie.
Nimwambia mimi Yuzo. Cheki sasa nataka niletee matatizo. Yuzo. Yuzo.
Nipo huku.
Hem, njoo kidogo kwanza.
Ah, poa nakuja.
Kaka, ninakuomba uachane na yule mwanamke. Yule mwanamke sio kaka. Eh? Angalia sasa, umeshaanza kuniletea matatizo mimi. Nimekwambia hizo habari za wanawake sio tabia nzuri hizo. Kwani unataka kubadilika ndugu yangu? Eh? Unataka tupotezwe kwenye ile eneo? Unataka tupotezwe ndugu yangu? Mara ngapi nakwambia usikii? Nimefuatwa mimi na bwana yule jamaa 6K2 kanifuata nyumbani. Kanipiga mkola wa hatari. Kwa hiyo na mimi nimekufuata hapa nakwambia kaka, achana na yule mwanamke, achana naye kabisa, muone kama uko. Sijui unanisikia? Hizo naongea na wewe. Unanielewa vizuri ninachokwambia?
Yaani unajua mimi nakushangaa sana. Huyu 6K2 singenifuata mimi mwenyewe. Anakufuata wewe kama nani? Na unahusika vipi kwa hili hapa?
Kaka, nahusika. Nahusika na ndio maana wamenifuata mimi. Wamepeleleza, wamegundua kama mimi ndo rafiki yako. Kwa wamenifuata nyumbani, wamenitumia mimi ili nikufikishie ujumbe. Kaka, ninakuomba chonde chonde, achana na huyo mwanamke. Achana na huyo mwanamke kabisa. Kaka, ninakuomba achana na huyo mwanamke.
Oh, si wamekutuma?
Eh.
Ujumbe si umefika? Ah, naomba uende.
Eh.
Chapa hapo.
Eh. Basi ana shida lakini ujumbe umekufikia.
Tembea. Poa poa, tembea.
Basi ana shida. Haina noma.
Hello, mambo?
Poa.
Samahani kidogo na mazungumzo na wewe. Unajua wewe ni mwanamke mmoja mrembo sana ambaye kila mwanaume atakayeweza kukutizama nahisi ataweza kutamani kuvutiwa na wewe. Kwa maana ukianza kwanza kwenye rangi yako, kuna rangi fulani hivi ya chocolate. Akikutizama lips zako, lips denda kama za Wema Sepetu, but akikutizama macho yako kama macho ya gololi. Yaani una macho fulani hivi amazing ambapo ukimtizama mtu ni kama unamkonyeza au unamuita. Mungu amjua kweli ukuumba. Mimi nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Nimetokea kupenda sana. Na sio kupenda tu. Nataka tutengeneze future mimi na wewe. Yaani Wewe uwe mama, mimi niwe baba. Then tutengeneze familia.
Mimi nimekubali kuwa na wewe, nimekulizia.
Wa mwanetu. Hivi hapa kijijini unajikuta nani labda? Unajikuta mwamba ile, au sio? Ah, sogea hapa mwanangu. Sogea hapa mwanangu. Afu tasikia inuka mwanangu. Yaani wewe unakutana na machula mwanangu, unavimba nao ile hivyo mwanangu, sio? Unakutana na machula unavimba nao. Sasa sikia mwanangu. Unaiona hii sura mwanangu? Hii sura ukiiona iokope popote pale mwanangu. Si unanipata? Mimi nita kufanya kitu kibaya unajua ile. Kwa mwanangu ni gepanga ile mwanangu. Sasa sikia, sogea hapa mwanangu. Hapa kijijini mgeni wewe. Unaonekana mgeni sasa. Chura unazoziona hapa, respect mwanangu. Si unanipata? Nikakukuta tena na mama mtu wangu, mimi nataka kukungoa miguu hiyo, unanielewa? Ah, sambasa miguu hiyo. Chapu. Naila. Hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukulia boya eti? Eh? Unanichukulia baridi nile baridi barafu mwanangu. Wewe uko nchiti wewe. Afu unanichiti ile haushtuki wala nini yani? Umenizoea sana yani. Kiasi kwamba unaweza kunifanya chochote kile unachojisikia. Kitaa kote hapa ananifahamu. Mimi huwaga mtu sichitiwagi mimi unajua ile. Afu unaweza kufanya chochote kile unachojisikia. Sio unanipata? Wewe bwana unampenda sio? Unampenda? Sasa ngoja. Mimi nakupeleka kule kule na kukufungisha ndoa kule kule. Ile ndoa kijambazi mwanangu. Na akisuba mtu atoka na shingo la mtu mwanangu pale. Sio unanipata? Sasa yule boss unamtaka mwanangu.
Usifanye hivyo, nakuomba, nakuomba. Usifanye hivyo, usimuue. Mimi ndo mtu ninayempenda, ndo ninayempenda mimi. Na ukimuua, uje na mimi unipatie hivyo hivyo, naomba muache, muachie.
Latifa, mimi nakupenda sana. Latifa, mimi nakuelewa. Na unafahamu fika kwamba mimi nilibadilika kwa ajili yako. Hiyo yote mimi nilikuwa siwezi kukuzingatia mahitaji yako. Ikanibidi mimi niwe snitch, niwe jambazi ili tu nikutimizie mahitaji yako. Lakini Latifa, leo unanichukulia shega, unaniona shangazi. Latifa, mangapi nimefanya kwa ajili yako? Nimepambana katika vita vingapi kukutafutia wewe Latifa. Ila leo hii malipo yake ndo haya. Anakuja tu msela bwaksi, unamchukulia shega eti. Afu inaonekana pumba Latifa. Yaani mimi leo muone nalia kwa ajili ya mapenzi. Oya kamanda. Bila unachekesha. Bila chekesha bwanetu. Oya Latifa. Latifa. Haya sio malipo ambayo ulipaswa kunilipa mimi. Ila tu wahenga wanasema kwamba kumwacha mpenzi wako apende sehemu sahihi ni moja ishara ya upendo. Bila hivyo Latifa, tungekuwa tunazungumza mengine hapa.
Wewe mwanangu, wewe unanichukuliaje mwanetu? Wewe unanichukuliaje mwanangu? Unanichukulia mlembo sio? Wewe unanichukulia mtoto wa kike sio? Nishakukanya mara ngapi kuhusu manzi yangu mwanangu? Lakini mwanangu wewe usikii. Uelewi wala nini mwanetu? Unampenda sana mama mtu wangu sio? Unamuelewa mwanangu? Yaani unajua mimi naweza kufanya kitu kibaya mwanetu. Nitakuchana chana na mawembe mimi hapa. Sasa sikia mwanangu. Yaani mimi nimlete mama mtu wangu huyo hapa huyo. Yaani hapo mnafunga ndoa ile ya kibanditu mwanangu ile. Wewe unataka ndoa mwanangu? Unataka ndoa? Ah, chini mwanangu.
Wewe uliona wale wanafaidi, basi tunakuachia wote wawili uishi nao. Ila kumbuka kuwazingatia. Yaani ukilia kwa ajili ya mapenzi ndio utatujua sisi ni kina nani. Oa, twendeni.